You're listening to East Africa's biggest podcast show, Swahili Radio. Stream, discover, share.
E bana, mambo vipi kama kawa? Mimi ni Lil Ommy, the MVP, half man, half amazing, king of interviews, TZ Most Wanted. Hii ni Swahili Radio by Audiomack, hosted by me, the MVP. Na leo kwenye new podcast niko na Only One King, King Kiba. Inakuwaje my brother?
Poa, mambo vipi?
Kizazi sana.
Safi kabisa.
Ushindi ni mwingi. Karibu sana kwenye Swahili Radio.
Asante.
It's been a while, it's been a minute. Oh yeah, Only One King, title ya new album.
Yep.
Congratulations by the way, hongera sana kwa sababu ile speed ya Alikiba ambayo mashabiki walikuwa wanataka kuiona ndo hii ambapo hapa katikati umeipiga back to back, ngoma zimetoka, umefululiza ngoma nyingi sana. Na kipindi cha nyuma ilikuwa ukichelewa kutoa ngoma mashabiki zako walikuwa kama wanaumia hivi because wanakupenda, because wana miss mziki mzuri, lakini this time kama umeamua kuifanya, ilikuwa pia inasababishwa na kuja kwa album mpya.
Wanawaka. Yes. Yes, ni kwa sababu tayari ngoma ziko nyingi na unajua kwenye album kuna jinsi ya utoaji wa nyimbo.
Yeah.
Kama nyimbo ziko nyingi katika album na watu wanataka nyimbo, nikaona wacha tu nifanyaje, nizitoe tu kwa mpangilio, lakini sio back to back kwa mpangilio. Lakini pia hiyo ni system ambayo tayari nilikuwa nimeanza nao mwaka huu. Nikasema ni lazima iende kwa staili hii kwa sababu game imebadilika, watu wanataka hivyo sasa, na sisi itabidi tuwape kitu wanachohitaji.
Yeah. Yeah.
Nikaona wacha nifanye afu niwafanyie na album kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Wakati wanaongea kipindi kile wana miss utoe ngoma back to back, na wewe pia ilikuwa inakuumiza kama ambavyo wao ilikuwa inawaumiza mashabiki zako.
Nilikuwa sijajibrand the way walivyokuwa wanafikiria wao. Branding yangu ya muziki nilibrand kwamba ni lazima muziki wangu uweze kurudisha pesa kwanza, alafu nitoe mwingine.
Yeah.
Na nilikuwa najitahidi kutengeneza muziki ambao utakaa kwa muda mrefu. Namshukuru Mungu, nimekuwa nikifanya hivyo kwa mara nyingi, na ya kichwani mwao walikuwa wanajiwekea, mwaka mzima nyimbo moja, mwaka mzima, which was not true, unajua haikuwa kweli. So yeah, ni kwa sababu tunaishi kwa ajili ya tunategemeana, tunahitaji mafans na tunafanya kazi nzuri kuwafurahisha, lakini vile vile nitengeneze pesa.
Yeah. Yeah.
Lakini pia hauwezi kutengeneza pesa, unahitaji fans wa kununua muziki wako. So nikaona wacha niwape this time.
Oh yeah.
Yeah.
Kipindi kile ambapo unasema ulikuwa unatoa mziki then utengeneze pesa then uje kutoa mziki mwingine, pesa ilikuwa inaingia, ilikuwa inarudi.
Yes, muziki ulikuwa unalipa sana. Ndio maana mambo ya album nilisahau.
Yeah.
Nilisahau album kwa sababu na ukitoa single moja inauza, yani inauza sana, inakupa shows na nini, hela inakuja nyingi zaidi ya album.
Yeah.
Lakini sasa ukitoa nyimbo kwa pamoja hivi, it means kama umepoteza mabilioni ya hela, kwa sababu watu watafanyaje? Wataiba.
Okay.
Wanafanya zile pirates za kudini, wanaduplicate, wanafanya nini? Kwa hiyo muziki unakuwa unakuta mtaani tu kuna ma CD ya uongo, hata wewe hata hujui kabisa hii CD mimi sijawahi kutengeneza picha, kuna corrections za watu na nini.
Unakuta zimeshasambaa.
Yes, kwa hivyo haikuwa inaleta hela kutokana na ulinzi hakuna. Lakini sasa hivi album watu wanafanya, wanatoa tena kwa sababu wanauza online.
Oh yeah.
Online unaweza kununua album yako. Maisha yamebadilika basi, hivyo tu.
Oh yeah, I like that. Hongera sana pia, moja kati ya kitu ambacho mashabiki zako wametokea kukipenda na kuvutiwa nacho na hata baadhi ya wadau kwenye muziki ni pale ambapo umeanza kufanya collabos ambazo pia mashabiki walikuwa nakusisitiza lini utafanya collabo, lakini umefanya collabo kali sana na Rude Boy, moja kati ya ngoma kali sana Salute, na imefanya vizuri kwenye numbers, tumeona hata kwenye Audiomack imekimbiza, Jilas pia imekimbiza, everywhere kwenye hizi digital platform imefanya vizuri.
Walikuwa wanataka sana.
Kwa nini watu wamekupa hongera? Kwa sababu umetumia lugha ya Kiswahili, lakini pia haukutaka kubadilisha muziki, ukutaka kufuata trend.
Yeah.
Alikiba hafuati trend, umeamua kubakia na formation yako ile ile, aina yako ya muziki ile ile, bila kujali utafanya collab na msanii gani.
Ni swali hilo.
Yeah.
Umeniuliza.
Yeah.
Of course nilikuwa, unajua mara nyingi mimi napenda kuwa mimi. Na hiyo inanisaidia kutokana na unapokuwa unafikiria cha mtu mwingine, unatoka katika ile proper vision yako.
Yeah.
Unaweza ukawa unafanya kitu bila kujua kwamba unaharibu.
Yeah.
Labda mimi binafsi ningeweza kuharibu, lakini Always wanna create trend. Natengeneza mziki wangu ambao nahisi ni mzuri, ninawapelekea watu na watu wanaupenda. Kwa hiyo sikuona kwamba sasa hivi ni upepo wa mziki fulani, kwa hivyo na mimi niufanye ili hapana. Mara nyingi siko hivyo.
Oh yeah.
Pengine nitakuja kufanya siku nyingine.
Oh yeah.
Umeelewa, ambapo hakuna ile trend ya huo muziki. Nikaufanya better zaidi.
Okay.
Ndivyo nilivyo. Lakini kiukweli nikiona watu wanaenda huko, mimi naendaga huko, sio kwa nini. Automatically tu inatokea.
Iko hivyo yani.
Yeah.
Oh yeah.
Yes.
Na kitu kingine ambacho umekifanya kwenye album yako, kwanza title ya album umeita Only One King, mfalme ni mmoja tu. Lakini nikikumbuka nyuma wakati unakuja na Mwanadaa, jina la King ni jina ambalo wewe hukujiita, ni mafans na wadau walikuita. Na kipindi kile kidesign fulani hivi ulikuwa kama unalikataa, kwa sababu kipindi kile pia ulikuwa unatumia Ali K for real, ile for real ikaondoka, alafu King ikaingia.
Nalikataa. Yeah, ikaondoka.
So labda ulikuwa unapitia ugumu kuona kwamba for real ambayo umeanza nayo labda, alafu baadaye King ukaja ukaikubali. Mpaka sasa hivi umeamua kuja na album ambayo ni Only One King, na maana ile jina umeshalikubali sasa, na imekuwa ni kama shukrani kwa mashabiki zako kwa kukuita ile jina.
Unajua mara nyingi mimi huwa naogopaga kujikweza. Watu wanahisi kama najikweza, lakini unajua kujikweza ni cheo cha Mungu. Umeelewa? Mungu yeye ndo ana sifa hiyo.
Yeah.
Kwamba yeye ni mkubwa, yeye na nini, umeelewa? I'm not great.
Yeah.
Umeelewa? Bali Mwenyezi Mungu amenipa uwezo. Umeelewa? Uwezo wa kipaji changu nautumia vizuri. So if you think I'm great, then you will tell me.
Yeah.
Utaniambia bwana mimi hivyo siwezi, wewe unaweza. Kwa hiyo kama ukiona naweza basi ujue nimekuzidi. Lakini kila mtu ana talent yake. Imetokea tu coincidence kwamba ni Ali amerudi, bring back our King Kiba, ikaja hivyo, nikawa naona mpaka aibu. Kwa sababu nisingeweza kujiita King yani automatically tu nianze out of nowhere.
Out of nowhere tu.
Kwa hivyo walivyokuwa wameweka na hashtag kabisa, nikasema wacha nipokee hii hashtag niweze kusave hivi vitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio from there nikaanza kutumia ile hashtag ya King Kiba.
Yeah.
Nakumbuka kuna dada mmoja kama ataweza kujitokeza, anaitwa Dida. Dida, yeye ndio alianzisha hiyo campaign.
Oh yeah?
Trust me. Dida anakaa UK, alikuwa anakaa sehemu moja UK, Uingereza, somewhere Northampton, somewhere ni UK.
Uingereza.
Kama sio Milton Keynes, no, sio Milton Keynes. Kuna sehemu alikuwa anakaa.
Oh yeah.
She's my sister. She's my good friend na alianzisha hiyo kampeni yeye Facebook.
Okay. Kipindi kile Facebook ya moto.
Umeelewa? Ya moto sana. Baadaye ndiyo ikatrend, ikaja Instagram na nini, watu wakaanza kusema hivyo. Kwa hiyo ilibidi nilipokee kwa heshima tu mafans, kwa sababu bila wao nisingestuka kule niliko.
Yeah.
Umeelewa? Na nisingekuja mpaka sasa hivi na kuwatolea albums na nyimbo nzuri nzuri na kuwaimbia.
Yeah.
Nisingerudi hapa. Lakini kiukweli nilikuwa nimeslack kidogo, kwa naangalia mambo mengine, business na nini, though akitokea mtu akikustua it means kwamba ana mapenzi na wewe.
Oh yeah. Kuna kitu kaona kwako.
Kuna kitu kaona.
Yeah, kimemiss.
So namshukuru sana Dida na mafans na nini.
Oh yeah.
To be honest, I'm very happy na nimetulia kabisa.
Oh yeah. I like that. Ukizungumzia pia cover ya ile album, ukiangalia vizuri, nimependa cover ya album. Umekaa hivi kwenye kile kiti nini, mavazi, kila kitu. Nadhani mtu akitazama cover vizuri ya album ataona. Na ile cover, lile wazo lilikujaje mpaka imetokea cover kama ile? Ni idea yako wewe mwenyewe au kuna mtu ambaye amekuja na wazo kama lile?
Yeah, ideas zilikuwa nyingi, lakini imekuja kupatikana idea hiyo kutokana na theme ya album. Theme ya album ni King, umeelewa?
Yeah.
Na sina maana kwamba mi am the king sina nini, mi sitaki watu wani nini? Yaani mi wanione kama najikweza, sitaki hizo mambo.
Yeah.
Ila imekuja hiyo theme kutokana na mfalme huwa ni mmoja tu. Ana replacement. Labda afe. Si ndio? Kwa hivyo sorry. Kwa hivyo nikaona nitumie hiyo theme na nini, kama watu wanavyoniita King Kiba, ni dedicate kwa mafans wangu basi.
Yeah.
Yeah, ni wadedicate kwamba this is your album na nini basi, yani iende hivyo.
Oh yeah.
Yes.
Hapa katikati zimetokea clips kwenye social media, picha kibao kwenye social media. Ulikuwa huko Zanzibar over the weekend, umeenda kufanya video na Patoranking, na inadaiwa ni collab ambayo umefanya naye kwenye album yako hii mpya. Ndio ilikuwa hivyo, ni ngoma ambayo umefanya naye katika album yako mpya?
Sisemi.
Oh yeah. Exclusive kwenye album.
Exclusive on that. Yes.
Ameonekana pia modo ambaye way, way back ulishawahi kufanya naye of course kwenye video ya Nagaramia miaka 5 iliyopita, ilikuwa ni Disemba 19, 2015, ambayo hiyo ngoma amefanya na Christian Bella, Tanasha Dona, muda mrefu sana.
Tanasha.
Alafu akaonekana kama vile pia yuko location and stuff like that. Kitu gani ambacho unakipenda kwa Tanasha kama modo kwenye video ukaona this time umtumie tena?
Sijamtumia Tanasha. Tanasha is a musician sasa hivi, ni mwanamuziki.
Oh yeah.
Sidhani kama anafanya Vixen sasa hivi, lakini na I believe kwamba ni mwanamuziki.
Oh yeah.
No, alikuja tu pale kutupa shout out na nini.
Oh, haikuwa ni project ambayo nyewe mmeenda kukutana pale kwa pamoja.
No, hapana.
Oh yeah. Ilikuwa tu ni business zingine.
Yeye alikuja kimpango wake.
Oh yeah. Nimesikia kwenye siku ya press ulizungumza kwamba album hii itakuwa imeshirikisha wasanii wa Afrika tu. Kwa nini umeamua kutaka kushirikisha wasanii wa Afrika tu kwenye this new album?
Kwa sababu niliplan kufanya Pan Africa album ili niweze kufanya tour nayo vile vile na nianze tu hapa nyumbani, lakini next itakuwa ni kitu kingine zaidi.
Oh yeah.
Na kwa hiyo ukijua kwamba huu mtindo wa album utaendelea, nikishirikiana na Ziki Media, ni partners wangu ambao tumeingia katika hii album.
Yeah.
So yeah, ngoma na nini na vitu vingine vya album na vitaendelea, na kama watu wanaona bumper to bumper itakuwa too much, wataniambia wao, kwa sababu ngoma ziko nyingi sana.
Mashabiki ndo wataamua.
Lakini mtindo utaendelea.
Album itakuwa na ngoma ngapi mule ndani?
16.
16, ngoma 16.
Yes. Yes.
Na collab ambazo ziko so far mule ndani kwenye album za Africa.
Nyingi, sisemi nyingi.
Siku ya press pia uligusia uwezekano wa Davido kuingia kwenye album. Nadhani ulielezea ulienda pia Nigeria, sijui mkapishana kwenye ratiba, kwa sababu pia ulikuwa unatakiwa uende kufanya mishe zingine, nadhani mkapishana.
Yeah.
Imeshakamilika already?
Hapana bado.
Oh yeah.
Kwa sababu tayari album ilikuwa ishafanywa mastering na nini imeisha.
Yeah.
Maybe watamuona album ijayo.
Okay, kwenye album inayofuata.
Ile, yeah.
Wizkid lakini yupo.
Sisemi.
Only One King kwenye the album.
Only One King, yeah. Kwa theme ilikuwa ni ya style hiyo kutokana na watu wameniita hivyo, nikaona ni create your theme ya Only One King.
All right. Yeah. Yeah.
Yeah, nadhani picha watu wameipenda.
Cover kali sana. Na humo ndani hakuna mapiano.
Cover. Kwa nini unauliza hivyo?
Ndo mashabiki nadhani hata siku ya press haya maswali ulikutana nayo, right?
Sijafanya mapiano. Yes, yes.
Oh yeah. Bado unabakia na formation ile ile na trend ile ile.
Oh, mi nimekwambia nitakuficha, kwa hiyo siwezi kusema. Ila kiukweli nimefanya tu muziki wangu ambao nimeona unanifaa, na kuna music tofauti tofauti humo ndani.
Yeah.
Nimefanya na wasanii tofauti tofauti.
Wa Afrika tu.
Nimeonyesha tu ule uwezo wangu ambao nilikuwa nao, Mungu alionijalia, na basi watu watatoa comments zao album itakapotoka.
Yeah. Alright.
Yes.
Nataka pia uniambie kitu gani ambacho unakipenda sana Zanzibar. Last time ulienda Zanzibar ukafanya video ya Dodo ambayo uliifanyia Zanzibar. And this time pia na Patoranking umeenda kufanya video ambayo umesema ngoma itakuwepo kwenye album yako. What's so special about Zanzibar? Kitu gani ambacho nakipenda sana Zanzibar? Every now and then unapenda kwenda kufanya music video kule.
I just love that special of Zanzibar.
Oh yeah.
Yes.
Kuna utofauti yani, kuna upekee wake yani.
It is special. It is a special Zanzibar. There's a lot. There's a lot ambayo unaweza ukaenda ukaenjoy and ukapata.
Oh yeah.
So I love Zanzibar, yes.
Oh yeah.
Kila mtu anaenda Zanzibar. Dunia nzima watu wanaenda Zanzibar. I love Zanzibar.
Kuna utulivu, vitu vyote mnapata, kila kitu mkitaka kushoot video hakuna usumbufu kama ambavyo watu wengine wanahisi ni mji fulani hivi tulivu.
Ndio. Kwanza kabisa watu wa Zanzibar wanaelewa we ni nani kama unakwenda pale. Na mazingira, chakula,
Yeah.
yani kuna utulivu, kuna vitu vingi, na nadhani sasa hivi Mheshimiwa Mwinyi anaendeleza mikakati yake vizuri sana. Nimekuja kuona Zanzibar imechange fast tu kwa kipindi hichi kifupi.
Kipindi kifupi, yeah.
Na nadhani mambo yanaenda vizuri.
Oh yeah.
Yeah.
Ilivyotoka ngoma ya Ndombolo ni moja kati ya ngoma ambayo personally naipenda na ni moja kati ya ngoma ambayo pia ilifanya vizuri sana kwenye zile Audiomack Top Songs, nyimbo ambazo zimesikilizwa sana kwa wiki hiyo. Na uliingiza actually ngoma tatu, uliingiza Jealous, uliingiza Salute, no, Jealous, Songi Songi Remix pamoja na Ndombolo. Na ni kitu kikubwa sana. At that week ndio ulikuwa msanii pekee ambaye umeongoza kusikilizwa sana. But nikikurudisha kwenye Ndombolo, Nilipenda ile challenge, tukaona mpaka waheshimiwa wabunge walitoka nayo, lakini pia mtoto wako naye video clip ikasambaa.
Umefanya. Aliua.
Mtoto wako unamwangalia pia kwenye mikato hiyo ya muziki, unamuona anaelekea huko?
Ana talent ya muziki of course yuko nao, sisi wote tuko hivyo, lakini yeye atachagua mwenyewe baadaye, kwa sababu hata mimi nilianza kama yeye, nilikuwa nacheza sana zamani sana tu.
Oh yeah.
Nilikuwa nikialikwa sana katika mialiko ya harusi na nini, sherehe tofauti tofauti, na kwenda nacheza na nini. Ndio maisha yangu yalipoanzia ya muziki zamani tu. Kwa hivyo nadhani siwezi kumpangia, nitamwacha kama alivyo na nitamkazania tu shule na nini, alafu nitakapona na talent hii nitamuendeleza, nitamkazania. Lakini kiukweli mpira anacheza sana.
Oh yeah, mpira ndo anacheza sana.
Pia ndo nimeona kabisa hiyo talent imejitokeza kabisa ya mpira.
Na wewe ni kitu ambacho pia unakipatia vizuri sana. Kila mwaka mmekuwa mkifanya ile game yenu na Samatta ile. Oh yeah. Ni kitu ambacho pia ni endelevu hicho.
Yes, endelevu kwa sababu lengo ni kusaidia. Lengo ni kusaidia wasiojiweza, watu wenye ulemavu na nini. Basi wa shuleni, kuchangia katika elimu, kuna kurekebisha wapi palipokuwa pana matatizo na nini, tuna repair vitu vya shuleni na nini, basi hospitali pia ni ndio sababu ambayo tulikuwa tumeifanya.
Yeah. Oh yeah. Watu wamekuwa wanajiuliza maswali mengi sana ukaribu wa Alikiba na Ommy Dimpoz, mmoja kati ya msanii ambaye ulimleta kwenye game na inaye ikafanya vizuri, kajiandae kaja ikafanya vizuri, lakini nadhani hapa katikati kuna issue za management zilitokea ambazo of course kila mtu anaweza kawa labda mwingine alielewa au wengine mashabiki walikuwa wanahisi kama vile hawamuoni tena Ommy Dimpoz kwenye kufanya naye kazi kwa ukaribu. Ni kwa sababu za ki management ndio maana labda hamkutani sana kwenye kazi kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma.
Hapana, kwanza sio issue za management tu kabisa, kutokana na kwanza Ommy Dimpoz nimefanya naye ngoma nyingi sana mimi. Inaweza ikawa inatosha au tuangalie kipindi kingine baadaye sana. Lakini vile vile Ommy Dimpoz yuko tight kidogo sasa hivi na anaonekana ana kazi zake sasa hivi anafanya matangazo na hakuna kitu labda kusema labda tumegombana ama kuna shida ama ni nini, hapana. Sio issue za management wala nini.
Oh yeah.
Ukweli ni yeye na mambo yake na mimi nina mambo yangu.
Oh yeah. Hongera sana, una run moja kati ya labels ambazo zinafanya vizuri. Tumeona kuna wasanii wengi wametoka, ngoma zinatoka back to back, Kings Music. Before that ulikuwa ni mmoja kati ya madirector kwenye Rockstar, alafu baadaye ulikuwa ni mmoja kabla ya Rockstar actually ulikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao uko under Sony Music. Lakini baadaye ikaja ikaonekana hauko tena Sony, hauko tena Rockstar, uko more kwenye Kings Music. Mkataba ndio ulikuwa umeisha Sony na Rockstar, nini kilitokea mpaka hauko tena Rockstar?
Ya mkataba uliisha Sony, lakini Rockstar niliamua kutoka kutokana na kuna vitu ambavyo tulikuwa hatuelewani na nini, lakini nimeona niachane navyo, havikuwa na msingi sana kwangu.
Oh yeah.
Lakini wakati niko Rockstar vile vile nilikuwa na Kings, kwa hiyo nikaona bora ni stick na Kings niweze kuinyanyua mpaka sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu iko sawa.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo album hii 100% inafanyika kwenye Kings ambayo ni lebo yako wewe mwenyewe.
Yes.
I like that. Kumekuwa na maneno mengi sana ambayo likitajwa jina la Alikiba kila mtu ana namna yake ambavyo analiona. Umeweza kusaidia vijana wengi kwenye mziki. Wengine uliwapa chorus yako kali wakaenda, hawakuwa hata wasanii wako. Wengine uliweza kuwashika mkono ukawa bless wakaenda, wengine wakawa wasanii wako. Lakini pale ambapo kulikuwa kuna wasanii ambao ulikuwa nao kwenye lebo yako ya Kings Music, then baadaye wakaondoka, lawama nyingi zikaja kwako. Lawama zenyewe zilikuwa ni kama vile wasanii wanashindwa kutoa nyimbo zao kwa wakati, wanashindwa kufanya back to back, na ndio maana watu wakahisi labda huenda ni sababu. Maneno tena yakatoka upande wa pili kwamba kwa wale wasanii walikuwa hawana nidhamu, ndio maana ikabidi waondoke. Ukweli ni nini?
Kiukweli nisingependa kuliongelea hilo kwa sababu haitokaa vizuri.
Yeah.
Haitokaa vizuri nikiwaambia tu ukweli, lakini kiukweli kila chenye mwanzo kina mwisho. Na muda mwingine mtu anapoona kwamba ameanza kupiga zile baby step akaanza kushikilia sehemu, huwa anataka atembee mwenyewe. Umeelewa? So nimewaacha wahangaike na maisha kwa sababu wameona mwanya wa nini, wameanza kutembea na nini. Kwa hivyo ni wao tu na bidii zao na talenti yao, kipaji chao wakitumia vizuri wanaweza wakatusua. Lakini kiukweli alikuwa limenisumbua sana, ni jambo nilikuwa nalitegemea litakuja kutokea baadaye, kwa sababu ni watakapokuwa watu wazima watafanya hivi na hivi.
Okay.
Ni vitu vya kawaida kwa kweli.
Oh yeah.
Yeah.
Na bado una moyo huo wa kuendelea kusaini wasanii wengine maybe.
Wenye kuwasaidia, mimi lengo ni kusaidia tu kwa sababu sikuwa na mkataba na msanii yoyote.
Okay. Ilikuwa ni mmekutana mfanye kazi, that's it.
Yeah, nionekane nimefanya kitu na mimi na mchango wangu katika Bongo Flava, nimemtoa msanii fulani, amefanikiwa, anafanya kazi zake vizuri. Hiyo kwangu inatosha.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa sasa hivi mikataba ipo kwa wasanii ambao wapo Kings Music, baada ya pale bado.
Bado. Bado.
You just do it for love tu na nini and that's it.
Just for love, yes.
Ukikaa ukasikiliza mziki, najua una sikio zuri sana la kujua talent. Kwa wasanii ambao ukikaa ukiwasikiliza, ni msanii gani ambaye unatamani labda akiingia kwenye lebo yako mfano anaweza akafanikiwa zaidi? There was a time kulikuwa kuna rumors kama vile wanataka kumchukua Numzi Wanda, mlionekana ilikuwa nadhani siku ya Idi nyumbani amekuja siku kuwatembelea nini.
No, Mziwanda ni family friend.
Oh yeah.
Baba yangu mzazi marehemu alikuwa na urafiki na baba yake Mziwanda.
Okay.
Wamecheza wote na walikuwa wote huko vijijini way back zamani.
Way back.
Kwa hivyo Mziwanda alikuja akatambulishwa na mzee wake pale nyumbani kwetu, bwana huyu mdogo wako na nini, basi ndio ikawa hivyo, basi tukawa tunajuana hivyo tena pia. Kwa hiyo Mziwanda mimi ni mdogo wangu.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa wasanii wengine ambao labda umeshakaa ukawasikiliza hivi ukaona hawa wana kitu hawa, maybe naweza nikafanya naye kazi. Sasa hivi ni msanii gani ambaye hayuko kwenye label, unamsikiliza ngoma zake, unapenda anachokifanya?
Kayumba.
Kayumba, ya?
Kayumba anafanya vizuri sana tu na ni msanii mzuri sana, atakuja kuwa vizuri sana kama watu. Mimi naomba hivi Kayumba kwa nini? Sijui, lakini ni matatizo gani anao, lakini kwa kweli he's doing really well. Anaimba vizuri, anakonga watu nyoyo zao na nini. Ni msanii ambaye namsikiliza sana.
Oh yeah.
Mario tayari alishatusua, amebust kabisa, anafanya vizuri kabisa.
Mario Kabasti. Yeah. Yeah.
Na nani mwingine tena labda? Wako wasanii ambao wanaimba vizuri kabisa.
Oh yeah. Okay. Kumekuwa na mtazamo ulivyotangaza tu kuja na album yako Only One King, nadhani comment zingine labda ulikutana nazo au kuzisikia, watu walikuwa wanadhani je, katika hii hapa album kutakuwa kuna ile world tour kama ambavyo watu walikuwa wanatolea mifano, wasanii wa Nigeria wanaenda Marekani, wanaenda Uingereza, kwenye viwanja wanafanya shows, na wasanii wa Tanzania wanaonekana nafasi kama hizo hapo labda sometimes zinachukua process au inachukua muda kuweza kufikia hapo. Album itakapotoka hiyo world tour inaweza ikawepo.
World tour ni kuconnect tu, lakini sisi lengo letu sasa hivi tufanye tu Pan Africa album ambayo itapenetrate Afrika nzima, na sisi tuweze kuwafikia sehemu hizo za Afrika tukafanya nao kazi, lakini vile vile nikipata mwaliko wa nje nitakwenda sehemu yoyote ile kwenda kufanya.
Yeah. Oh yeah.
Naweza nikaenda kuwalaunchia vile vile album.
Okay.
Yes.
Na listening parties zikafanyika nje kama ka.
Listening party inafanyika tarehe 6 na tarehe 7.
Okay.
Yes, kutafanya hapa Dar es Salaam na Kenya, Nairobi.
Okay. Oh yeah. By the way, kuna post yako ya Instagram uliposti, ulikuwa umepiga picha huko Nairobi, alafu ukasema kila mara, ulikuwa umeandika kwa Kiingereza, mimi nitaweka kwa Kiswahili, kila mara ukitembelea Nairobi unajihisi uko nyumbani, unajihisi uko sehemu salama, yani uko na happy na nini. Ukiachana na background yako ya wife wako kutokea Nairobi Kenya, lakini kimziki nadhani kule una mafans wengi sana. Ilikuwa imetokana na nini caption kama ile? Na umesema hapa pia album utaenda kuizindulia Kenya.
Yes, niliandika kila mara ninapokuja Kenya.
Yeah.
Yeah, ninapokuja Kenya means kwamba nikiwa Kenya huwa najisikia kama nyumbani kwa sababu treatment almost the same. Unaelewa? Na wananiheshimu na mimi nawaheshimu, that's why naona tunafanya kazi. Lazima pia tuwaoneshe jinsi gani tunawajali. Nimelaunch hapa, lazima nikalaunch kule pia.
Yeah.
Ni lazima kutokana na unapendwa pale, unapenda pale unapopendwa.
Yeah.
Unanielewa? Sehemu ambayo kuna shida kidogo nafanyaje? Simaanishi kwamba nisiende Rwanda, nisiende Burundi, nisiende wapi, kote kuna mapenzi, lakini tutawafikia kwa namna yoyote ile kwenye shows, katika tour ya ku launch album Afrika nzima, lazima nitafika.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah. I like that. Nataka pia nikuchukue kwenye Instagram page yako. Hii ni kawaida yako by the way, hujamfollow mtu yoyote yule, lakini ikitokea kwenye ulimwengu at least for 5 minutes mtu mmoja wa kumfollow anaweza akawa nani?
Ikitokea.
Wewe hili swala langu la kumfollow mtu linakuuma sana, linakusumbua sana. Linakusumbua sana. Nilikuwa najua lazima utaniuliza kwa sababu lazima utaniuliza hili swali.
Nadhani unaona hata mashabiki. Ikitokea.
Mimi nishamfollow Mama Samia.
Oh yeah.
Nilikuwa namfollow Mama Samia peke yake. Follow kwa kuonesha kwamba kwanza ningependa apate followers wengi.
I like that.
Ningependa apate followers wengi, watu waangalie mambo yake, kitu gani anafanya kwa ajili ya Watanzania.
Yeah.
Lakini vile vile nimekuwa proud sana. Nimekuwa proud sana na yeye. Kwanza ni mama, la pili ni mwanamke wa kwanza, strong woman kuongoza nchi ya East Africa.
Yeah.
Kwa hivyo nimeona niko hivyo yani, lakini sina sababu ya kusema nitafute tu watu wa kuwafollow. Na alafu nikitaka kukuona wewe Lil Ommy, naweza kukuona na kusearch pale, naandika Lil Ommy, nitaangalia kitu gani anafanya Lil Ommy.
Oh yeah? That's it.
Kwa hiyo sina haja ya kusema na follow watu wote au ni follow watu. Sikuwa na maana kwamba sitaki kufollow watu kwa sababu mimi ni Alikiba ama mimi ndo King Kiba ama mimi ndo only one king. Sikuwa na lengo hilo. Lengo langu wakati naanza game nilitaka nijue, je, na nani na nani katika nani na nani atanifollow, nani atanifuata, nani wewe nitakuwa na supporters wangapi nikiwa tu na follow zero.
Supporters?
Nataka tu nione mafans ambao watakuwa real kwangu mimi.
Oh yeah.
Ndio ilikuwa lengo tu.
Oh yeah. Kwenye press yako ulifanya kitu kimoja kizuri sana, kikubwa sana. I really loved it honestly.
Ipi?
Pale ambapo uliulizwa swali kwa nini hukuwa umempost birthday Wema Sepetu, alafu kwenye press yako ukakatisha press na kumuimbia Wema. Kile ni kitu kizuri sana, kile ni kitu kikubwa sana.
Thank you.
Na you had no idea.
Nilikuwa hata sijajua sasa.
Oh yeah, ndio umekutana nayo pale. Eh bana, ukaribu wako na Wema mpaka kuulizwa vile, watu walikuwa wanaona maybe kuna project zinaweza zikaja kwa pamoja na vitu vya namna hiyo, na watu walikuwa na connect maybe labda kuna video siku moja Ali anaweza kumtumia Wema kama video model, video vixen. Ushafanya na Hamisa nadhani, Tanasha.
Ukaribu wangu na Wema ni sisi ni marafiki. Tunapigiana tu sometimes, hata leo nimezungumza naye.
Yeah.
Kwa hiyo kwa birthday yake ni siku muhimu, japokuwa unajua mtu unapoelekea kwenye 30 huko, 30 huko ni issue kidogo.
Yeah.
Kunakuwa kuna matatizo kidogo, miaka ikiwa inazidi kwenda mbele.
Yeah.
Hata birthday unaona mambo gani hayo? Unapokuwa unaona karibia
Jua linazama wanasema.
miaka inapokwenda unalikaribia kaburi, unanielewa? Kwa hivyo muda mwingine sio kila mtu anapenda kusherehekea birthday na nini, lakini kumkumbuka siku yake ya kuzaliwa ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo waliponikumbusha pale nikaona ni vizuri nikimwimbia.
Oh yeah. Oh yeah. Nataka nikuchukue mpaka Julai 5. Nadhani watu wanaweza wakaiangalia hii hapa picha hii kwenye kamera. Hii hapa ni post yako ya Julai 5. Hii Julai 5 ulipost picha hii hapa ya kizazi sana.
Yes.
Alafu kawa kama umeweka tu moja hivi. Alafu kaandika only one dash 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 swali. Nilivyoiangalia hii nikapata picha, huenda title ya album ilikuwepo muda mrefu sana toka Julai 5. Leo hii ni Oktoba tunafanya hii interview. Title ilikuwepo toka way back, album ilikuwepo toka muda mrefu sana mpaka hii title kameshakamilika. Post kama hii hapa ikaja ya only one.
I've been searching for hiyo title muda mrefu sana. Na ukitaka kujua kwamba sijikwezi katika hilo jina la King, hapana. Imetokea tu. Nilivyopost hiyo picture tu watu wakaanza ku comment only one king, only one king. Kumeona comments eh? Ulisoma.
Nimeona hapa ziko 2000 plus comments nyingi sana.
Na watu walikuwa wakiandika only one king, only one king.
Zaidi ya 2000.
So imekaa vizuri kwangu.
Yeah.
Nikaona basi let me just work on it. That's why tukaanza kutafuta hiyo, tukapata hiyo theme na tukaiweka.
Oh yeah.
Yes.
Na ukiangalia we mwenyewe toka ile Julai 5 mpaka leo hii hapa, album kulikuwa kuna mabadiliko yote ile ya kufanya ngoma. Umeniambia ngoma 16. Kuna ngoma zingine labda mmeweza kuzidrop, mmebidi mziache kutokana na idadi ya ngoma zimeshakamilika.
Nimerekodi ngoma kama 30 almost.
Damn. Zimeingia 16 tu.
Yes. 30 almost. Huwezi kuweka nyimbo zote.
Yeah.
Unapochagua ni kubalance tu album iende vipi.
Album iende vizuri na nini, eh? Hata nipate kitu, naona napiga miayo hapa.
Yeah. Kizazi sana.
Kwa hivyo nimeona ni balance album kwa sababu music tofauti tofauti mimi huwa nafanya.
Yeah.
Watu wasishtuke sana kwa nini nimeweka 16. Unajua 16 ni nyimbo nyingi sana.
Yes. Mara nyingi unakuta album zinakuwa na nyimbo 10 hivi, 12 imemaliza.
Nyingi sana. Amezidi 12. Yeah, lakini 16 ni nyimbo nyingi. Lakini vile vile kuna bonus zingine na zingine na zingine, umeelewa? Kwa hivyo nimeona ni sawa tu kwa sababu ya album hii nimekuwa excited baada ya miaka 10 ndo nakuja kuwapa tena album.
After 10 years.
Yes.
Oh yeah. Hizi nyimbo zingine 14 zitakuwa zinatoka kama singles tu baadaye?
Ndio.
Oh yeah?
Lazima zitoke kama singles, lazima zitoke. Lakini watu watasikia album, ukinunua tayari utakuwa umepata, ila singles pia nitakuwa naziintroduce.
Oh yeah. Kwenye album kutakuwa pia na video ya nyimbo zote ambazo zipo au kutakuwa kuna videos chache tu?
Baadhi utapata videos na zingine watu wataweza tu kuzisikiliza. Unajua itafikia wakati watu wataacha kufanya video kwa sababu tuna spend a lot of money on videos, lakini videos it doesn't pay in Tanzania kwetu sisi, licha tu Tanzania, Afrika, it doesn't pay that much kama audio.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanya kwa sababu ya mapenzi tuliokuwa nayo na mafans, they need to see us na nini, pia na vile vile ni promotion. Yeah.
Kwa that's it. Umezungumzia videos pia hapa. There was a time mwanzoni kulikuwa kuna challenge ambayo ulikuwa nayo kwenye game. Actually mashabiki zako hichi kitu kilikuwa kinawaumiza sana. Kilikuwa kinawakata sana kwa sababu walikuwa wanaona unatoa music videos lakini zile views zilikuwa zinaenda kama zina stuck hivi zinaganda. Lakini hapa katikati hiyo formation kama imebadilika hivi, nadhani Salute, Jealous, matokeo yamekuwa makubwa, videos zimefanya wonders, zimeingia kwenye numbers ambazo mashabiki wamekuwa wakifurahishwa nazo na wamekuwa wakijiachia nazo pia hata kwenye social media. Lile tatizo ambalo lilikuwepo kipindi cha nyuma mmeweza kulirekebisha, ndio maana this time haijatokea tena.
Yep, ni traffic ambayo watu wanakuwa wanaangalia na YouTube kunakuwa na mashine nadhani zina count nini. Kwa hiyo wakiona lazima wachunguze hizi viewers, nisije kawa ni roboti ama ni vipi. Kwa in order to pay you lazima wahakikishe kwamba huyu ni viewer mmoja ameingia kwa halali. So watu wanapokuwa na shauku ya kuangalia kila wakati wanaangalia kwa mkupuo, kwa spidi na nini, kidogo inakuwa inaleta error.
Kwa speed.
Lakini baadaye wale wanakuwa wanarudi.
Okay. Na umezungumzia hapa kwamba videos Bongo hazilipi au Afrika. Ili mziki wetu uweze kulipa vizuri, ni platform zipi zinaweza zikawa zinasaidia zaidi kwa wasanii kuweza kutengeneza pesa?
Audiomack.
Oh yeah? I like that.
Audiomack, yes, Audiomack pia ni one of the platform kubwa sana na inalipa vizuri. That's why nilikuwa nasema watu wasiwe wanashangaa tu baadaye watu wamechange nini, wanauza tu mziki na nini, kwa sababu ndo tunaingiza hela. Lakini budget ya video tuna spend a lot of money and then pesa inachelewa kurudi.
Oh yeah? Video moja inaweza ikacost kama kiasi gani hivi?
Yes. Like $30,000.
US dollars.
Yes, 30,000, 20.
Damn.
Yeah, video low budget ni 20, like 30,000 to up to.
Hey! Milioni 50 na kuendelea huko.
Yes, exactly, yeah.
Na hizo namba zenyewe kwa sababu wanadai kwamba views milioni 1 unapata dola kama 500 hivi. Kwa hiyo hairudishi kabisa.
Imagine.
Damn.
You know.
That's crazy, man.
So yeah, kwa hivyo watu wanatakiwa kuelewa mambo yanabadilika, kwa muziki umehamia kwenye audio.
Oh yeah. Hizi streams na kila.
Yeah, let's just do streaming, Audiomack. Kwa hivyo watu waweze kuelewa kwamba we need this, we need this, watu waamke.
Oh yeah.
Unaweza ukaplay muziki wako, uka download, ukanunua nyimbo, ukastream, ukafanyaje. Kwa hivyo unaweza kufanya chochote kwenye Audiomack.
Yeah. Oh yeah. Kulikuwa na maneno pia kwenye social media, if you don't mind though, maybe unaweza ukaja uka clear the air. Moja kati ya watu ambao pia huwa hupendi vitu vikitajwa kwako ni wewe. Kwa mfano hata mwanzo hapa tumezungumza jina la King, ilikuwa ni jina ambalo kama ulikuwa ulielewi, baadaye ukaja ukalipokea.
Naona aibu yani, kuna yeah.
Alafu kuna time pia ukawa watu wanakuita jina la mnyama, na tumeona wasanii wengi walikuwa wakijiita wanyama and stuff like that.
Mimi sijawahi kusikia nimeitwa mnyama hata siku moja.
Watu walikuwa wanajaribu kurelate na tembo and stuff like that. Oh yeah. Watu wakawa wanajaribu kurelate, lakini mimi nikitaka kurudi nyuma, ile ilikuwa ni project ambayo ulikuwa unafanya kazi na kampuni nadhani, na kuna video yako uliwahi kufanya kwa sababu ilikuwa ni ya ile kampuni, ndo maana
Oh yeah, unazungumzia kipindi kile nilitoa nyimbo ya Lupela.
Europela, yes.
Yes, because kulikuwa kuna poachers wengi sana kipindi kile. So we had to make them stop. Tukafanya kampeni ya kwenda kuzuia ujangili.
Yeah.
na nini, na kweli na ikawaka, watu wakaacha na nini, wakaelewa na vitu kama hizo, kwa sababu tulikuwa mastaa wengi duniani, Jackie Chan, David Beckham, Yue Yao Ming, wako kibao, hata yule Prince nani wa UK.
Oh yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo lile jambo la poaching yani ilikuwa imeathiri sana, hasa ukanda wetu na South Africa vile vile, kuua tembo, wale vifaru pia walikuwa wakiuawa.
Mm. Yeah. Mbaya sana ile.
Kwa hivyo mpaka tunaishiwa na tembo wanapungua, wengine wakawa wanakimbia kutoka wanaona hapa nchi ina vita, wakawa wanavuka mpaka boda.
Damn.
Kwa hiyo tukaona ni tuistopishe sasa hivi, na nadhani wanyama wanaishi kwa amani.
Yeah. So lile jina ulikuwa haujalipokea kama ambavyo mashabiki wengine walikuwa wanaona ni kama jina lako, ambao pia tumeona kuna wasanii wengine wamekuwa wanaitumia.
Unasema nani hajalipokea? Mimi siwezi kuwa, mimi sio tembo, mimi sio nani? Mimi ni Ali.
Oh yeah.
Mimi ni Alikiba. Na kama nimepewa King Kiba, nimelipokea of course, lakini kumbuka kwamba King anaweza kufuga wanyama.
Mhm.
Yeah.
Kwa hiyo unafuga wanyama.
Nimesema tu.
Mhm.
Ukiwa mfalme, mfalme unakuwa na hekalu lako na nini.
Oh yeah.
Na hivyo na hiyo mifugo pia inakuwa pia.
Oh yeah.
Hujawahi kuona wafalme wanacheza na wanyama kama hao.
Mhm. Kuna siku niliona video clip kwenye page yako ya Instagram, ulikuwa unapika nyumbani kwako. Afu ukasema moja kati ya kitu ambacho unapenda nadhani ni kupika and stuff like that.
Ni kupika sana.
Yeah. Imetokana na nini hiyo?
Ipi?
Hiyo ya kupenda kupika ni malezi, makuzi?
Oh. Kupika si ni hobby.
Mhm. It's home, yeah.
Kupika sio kazi ujue.
Mm.
Kupika sio kazi. Mtu ambaye hana hobby ya kupika ukimpa inakuwa kazi.
Mhm.
Lakini mtu ambaye anapenda kupika, kupika ni hobby.
Mm.
Mi kwanza napenda kununulia watu chakula kwanza.
I like that.
Napenda sana.
Mm.
Katika kitu ambacho tunaambia ni kununulia ni chakula.
Hicho.
Sababu sitaki uwe na njaa.
Mhm.
Sitaki ujisikie njaa. Yaani kama ningekuwa na uwezo kweli kweli ningenunulia kila mtu. Lakini kiukweli napenda sana kupika kwa sababu kwanza nilikuwa napenda sana kukaa na mamangu mzazi.
Mm.
Kipindi cha nyuma akanifundisha, na mimi ni mtu ambaye nimelea wadogo zangu wakati mamangu ameenda kuhangaika, so nilikuwa nawapikia. Na baadaye nikaja kuwa fundi kabisa mzuri wa kupika. Nimeshawahi kuinvent chakula mimi.
Okay.
Yeah, when I was in UK.
Eh.
Nishawahi kuinvent chakula kabisa, alafu kikatoka kikawa fresh, alafu kesho yake nikakumbuka ile jinsi nilivyofanya, nika create vile vile watu wakakipenda.
Umebuni kabisa. Mm. Mm.
Nikapikia pikia watu fulani pale nini wakaenjoy.
Yeah.
Lakini mpaka sasa hivi bado napenda sana.
Mm. Iko ndani yako.
Iko ndani yangu.
So sometimes huwa unajipikia mwenyewe hata kama wife anakuwepo home.
Ndio, napikaga tu mwenyewe.
And you cook pia for the whole family.
Yeah.
Oh yeah?
Nishawahi kuwapikia watu wote. Na nikipika napokea wageni. Napika chakula kingi afu napokea wageni.
Mm.
Nisipopika basi wageni hawaji.
Iko hivyo tu yani.
Always nikisema leo acha nipike, afu napikaga chakula kingi na wageni wanakuja.
Mm. Oh.
Watu watakuja, kile chakula kitaliwa mpaka kitaisha. Niko hivyo always.
I like that.
Hata nikiingiza pesa mfukoni kama nina hela, nikitoa pesa natoa ile ile nilokuwa nahitaji.
Mm. Mm. Really?
Haki ya Mungu.
Eh bana. It's a magic, huh?
Imeshanitokea mara kibao.
Ile ile haizidi haipungui.
Ile hata iwe labda 165,000, nikitoa hivi natoa ile ile.
Mm. Damn.
Kama ni 5,000 5,000 mfukoni, lakini mara nyingi inakuwa ni 10,000 kamili kamili. Nikitaka kutoa 100,000 nikiingiza mkononi nimetoa 100,000 kweli.
Mm. Damn.
200,000 nikiingiza mkononi nimekutoa kweli 200,000, 50,000 kweli zinatoka 50,000.
Mm.
80,000, 90,000 zote zinatoka.
Hivyo hivyo tu eh.
Hivyo hivyo nilikuwa na tabia hiyo.
Damn.
Yes.
Na mpaka leo bado ipo hiyo.
Imenitokea tena juzi tu.
Eh bana. Yani inakuja tu yenyewe naturally.
Nikamwambia unajua kama mimi na tabia hiyo tena airport nadhani.
Mm. Mm.
Yeah, kuna kitu nilikuwa nanunua Zanzibar. Mimi sijui kwa nini. Yaani mpaka naogopa, what is this? Au vidole vyangu vinahesabu au vina macho. So yeah, iko hivyo pia yeah.
Kuna kitu maybe. I like that. Moja kati ya wasanii wako Tommy Flavour anakuja na album yake pia, Kings Music, na wewe ukiwa kama CEO pale wa lebo ambaye unasimamia kila kitu, mpaka msanii anakuja kufikisha wazo la kutaka kutoa album, kuna process zozote zile anazipitia? Tumeona mfano Tommy Flavour sasa hivi anakuja na kuja kutoa album, lakini pia pale nadhani kuna wasanii wengine ambao wapo wamekuwa wakitoa singles. Kuna process zozote zile?
Plan ilikuwa ni EP. Plan ilikuwa ni EP ya Tommy Flavour kwa sababu, lakini sasa hivi kwa sababu tayari watu wameshaanza kumpa nafasi Tommy Flavour, wanamfahamu na nini, imekuwa ni rahisi kwake kufanya album kwa sababu Tommy ni mtunzi.
Okay. Mm.
Tommy ni mtunzi, anatunga nyimbo nyingi sana. Kwa hivyo nyimbo zimekuwa nyingi, na kwa sababu alikuwa na hold mpaka mimi niweze kutoa album, Akawa anaendelea kurekodi. Kwa hiyo tukasema bwana, kwa nini tusitoe tu album, achana na hizi EP, kwa sababu nyimbo ziko nyingi.
Tuachane na EP tena. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kile kitendo cha mimi kumaliza kufanya album, tukafanya promotion na Tommy atakuja kutoa.
Okay.
Yes.
I like that. Tukizungumzia album yako hii mpya, Only One King, ni wimbo gani ambao kwako like unaweza ukasema hii ni my favorite?
Niseme
Useme kwenye mic hapo.
kuna nyimbo inaitwa Oya Oya.
Oya oya.
Unaelewa maana Oya Oya?
Oya oya, yani hiyo amsha amsha.
Sema unaelewa maana Oya Oya?
Oya oya mimi nikiona ni kama vile ni watu wanafurahi, wana celebrate, wanashangilia.
Yes, yes, yes. Yani rapsha ni celebration, yes.
It's a celebration. Yeah.
Oya Oya.
Oh yeah.
That's my favorite, yes.
Oh yeah. Kwa nini hiyo?
Bonge moja wimbo. I just love this song. Ina vibe nzuri sana.
Okay.
Yes.
Kizazi sana. Alikiba, kwa muda mrefu sana umekuwa na mafans, supporters, umekuwa nao kwa muda mrefu sana, wamekusupport toka umekuwa ukifanya kazi zako mpaka na uko na label Kings Music. Hawa ni vijana ambao wamekuwa wakikufuatilia kwenye mziki wako, maisha yako na kila kitu. Una message gani kwao ambayo inaweza kaenda ikabadilisha maisha yake pale mtaani?
Ukiwa na talent, watu watajua una talent.
Yeah.
Even you utajua kama mimi na talent.
Yeah.
Mziki pesa yake iko mbali sana. Kama umededicate, you need to commit your time. Usikubali mtu akwambie kwamba una talent wakati watu wanaona una talent. Usikubali mtu akwambie kwamba utatoka lini wewe, lazima usote. No. Kuna watu walipita kwa shortcut na wakatusua.
Na wakatoka.
You never know. Mweke Mungu mbele, go straight focus na kitu ambacho unapenda kufanya. Muziki unahitaji commitment kubwa sana.
Yeah.
Fanya kitu ambacho kitaleta uasilia, uonekane uko unique. Usije kwa sababu Ali alifanya kitu fulani nataka niwe kama Ali. No.
Usikopi.
Kuja kama wewe, pengine tukupenda kama wewe.
Oh yeah.
Kija kama Ali, Ali yupo. Utafanya kazi kubwa sana mpaka tuache kumpenda Ali, tukupende wewe kwa sababu una style kama ya Ali. You understand? Kwa ule unique wako utawafanya watu wakupe nafasi kutokana na wanahitaji vitu vipi kila wakati.
Yeah.
Yeah, muziki pesa yake iko mbali sana. Za sana kikweli. Lazima uwe na fan base, u create fan base. Siku hizi imekuwa hivyo. Lakini zamani ukitoa ngoma una show kesho kutwa.
Imeita.
Hello. Ukitoa tu ngoma kesho kutwa unaenda kufanya show.
Kila mkoa unaenda.
Lakini sasa hivi utatoa ngoma sasa hivi you need to release ingine, release ingine, watu wakuamini kwamba unaweza au huwezi. Sio kama umebahatisha hivi. Unaelewa?
Yeah.
So wa commit to time yake, time zao katika kazi na muziki.
Oh yeah. Nimependa hiyo point ya kuwa wewe na always wewe uko wewe. Hapa karibuni kwenye press yako ulienda na gari jipya Range Rover 2021 bovu sana, lakini it's like uko wewe tu, hauoneshi kwenye social media, hauoneshi kwenye mitandao ya kijamii. Inadaiwa pia uko kwenye mjengo mbovu sana, kali sana, mansion actually, lakini uko wewe tu yani. Ndo lifestyle ambayo uliamua kujiwekea hiyo, right?
Mimi kwa kiukweli naishi kama mimi tu, kama unavyoona, na sioni kama ni sawa, ni sahihi kumlingishia mtu mwingine mafanikio yangu. Watu wanapitia vitu vingi. Sitaki kumfanya mtu aniongeze na tofauti. Na wapenzi na watu wananichukia, sitaki anayenichukia anichukie zaidi. Sitaki ananipenda nikamkwaza. Watu wanatafuta maisha. Ninacho, niko vizuri, nitakusaidia. Lakini kama pia ninacho sikusaidii na kulingishia, it doesn't look good.
Okay.
Haipendezi. Lakini mimi binafsi niko sawa na namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini yote ni kwa sababu ya fans na kufanya kazi nzuri. Maisha yanakwenda vile vile, Mungu anasaidia na pia mke wangu ananisupport katika hichi kitu nachokifanya, mama yangu, familia yangu wananisupport vizuri sana. Kwa hivyo si mimi, muda mwingine sio muziki tu, kuna watu ambao wananisaidia.
Yeah.
Niko na ambassadors wengi, niko na products nyingi pia ambazo zinaniangalia. Kwa hivyo muziki pia unatoa pesa nzuri na nini. Ndio maana unakuta mambo tu mengi yanaenda, lakini ni ile juhudi yangu tu mimi mwenyewe, lakini sio kusema kwamba nipate nikamlingishie Lil Ommy, haikai vizuri.
Vitu vinaenda. Yeah. Haikai vizuri. Umezungumza hapa products kibao kufanya nazo kazi, and there was a time ulikuwa na product yako wewe mwenyewe, kinywaji chako cha More Fire Energy Drink, lakini mwaka huu hapa tuliona umetangazwa kuwa balozi wa energy drink nyingine. Ile More Fire ilisha wapi?
Ipo.
Oh yeah?
Time ikiwa tayari mtaiona Mofaya.
Oh yeah. Una plan pia kuja na product zingine tukiachana na energy drink?
Of course ninayo.
Ipi hiyo?
Sisemi.
You already know. Ebana Ali, thanks for your time.
Thank you so much.
Imekuwa ya kizazi sana.
Amazing.
Really appreciate, man. It's been a minute. Ebana guys, hakikisha unaipata album ya Alikiba Only One King hapa hapa kwenye Audiomack. Pakua app ya Audiomack kwenye iOS, Android. Ingia pia audiomack.com kusikiliza ngoma kibao za Alikiba na album yake mpya Only One King. Signing out, me the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews. Until next time, guys, holla.
Amazing.
You already know.
You good?
We good, man. We did it.